Kitabu cha Kutoka, mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka wa 33. Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka wa 33. Na ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amen. Ndiyo, lazima mtofautiane na wapagani. Bwana asifiwe. Mkilisikia neno la Bwana na mseme amina. Amen. Ndiyo. Musa, neno la Mungu linasema hivi. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ni msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamati. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni, Ahimati na Sheshai. Naomba nisome mstari wa 27. Mstari wa 26, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakaleta habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki wanakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukawatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda, hatuwezi kupanda, hatuwezi kupanda, tupigane na watu hawa, kwa maana wao wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Naomba kusoma mstari mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Watu wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wakamwambia, wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Wakamwambia, na tuweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa walioipeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Nasoma mstari wa 36 na wa 38. Biblia inasema hivi: kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliporudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Tazama, umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo na kusanyiko hili na wale wanaotusikia mahali pote duniani, kwa maana unapenda kusema na kanisa lako, nasi tunakusikia. E Mungu wa rehema, uachilie neno lako katikati yetu, uwabariki watoto wako kwa neno lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunavunja roho ya mpinga Kristo na laana na kila kitu kinachosema mabaya, na kikanyamaze kimya kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Sasa Mungu wa rehema, ulibariki neno lako, useme nasi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, tumekuwa na semina yetu ambayo ina kichwa kilichojengwa katika msingi wa neno la Bwana katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Tunaangalia neno la maarifa na sheria. Na hapa tuna kichwa kikuu kinachosema juu ya sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maisha na maarifa ya maisha. The law of creation and the life skills. Tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini kile ambacho tunakiangalia ni the statement of hope. The statement of hope. Maneno ya matumaini.